Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mazungumzo ya Zari the Boss Lady na mume wake. Mazungumzo haya walikuwa wanazungumza kwenye simu, Zari the Boss Lady akiwa South, Shakibu akiwa Uganda. Shakibu alimwomba mkewe aende South, atoke Uganda aende South, lakini Zari the Boss Lady alikataa na kudai ya kwamba atakuwa busy kweli kweli. Katika mazungumzo hayo kwa njia ya simu, Zari akimwambia mume wake Shakibu Lutaaya asisafiri kwenda South Africa, akisema ya kwamba hawezi kumvumilia kwa mwezi mzima kutokana na kuwa busy na majukumu. Shakibu alionyesha nia ya kutoka Uganda kwenda South Africa kwa mkewe, lakini Zari alimjibu kwa kusema hapana, nitachoka sana, siwezi kukuvumilia hata mwezi mmoja. Kauli hii inafuata baada ya Shakibu kuuliza kuhusu umuhimu wake katika maisha ya Zari na kuishia kuchimbwa mkwala. Zari the Boss Lady amemzuia Shakibu asiende South kwa sababu atakuwa yupo bize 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 mno. Mazungumzo hayo kupitia njia ya simu ni kama ifuatavyo.
I was planning to move from Uganda, come to South Africa.
Now be so tired. I can't stand you for a month.
Why?
Nah, it's just too much. I am busy. Like, I'm busy. I'm doing a lot of adverts. I'm traveling. There's kids. There's running a business.
I was planning to move from Uganda, come to South Africa.
Now be so tired. I can't stand you for a month.
Why?
Nah, it's just too much. I am busy. Like, I'm busy. I'm doing a lot of adverts. I'm traveling. There's kids. There's running a business.
I was
Na fikirio umeweza kumsikiliza Zari the Boss Lady akizungumza na mume wake Shakibu. Zari anadai ya kwamba atakuwa bize sana, atasafiri sana kipindi hiki, atakuwa bize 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 bize. Kwa hiyo Zari na Shakibu aendelee kusalia Uganda mpaka pale Zari the Boss Lady atakapomaliza ubize wake. Unazungumzia nini kauli ya Zari the Boss Lady kwa mume wake kipenzi ambaye ni Shakibu? Mashabiki mbalimbali wameweza kuandika maoni yao kuhusiana na issue hii ya Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu. Huyu hapa kaja akaandika maoni yake akisema kwamba so nani kavujisha hizo call? Ila kuna cha kujifunza hapa. Mwanaume mtu anayekupenda hawezi kuwa busy hata sekunde moja. Mimi natembea na picha ya mke wangu kila baada ya dakika na sekunde 48 naiangalia. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba yani ukioa mwanamke mwenye mtoto uwe mvumilivu, ni sawa umenunua gazeti jioni. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba nimelia sana hilo jibu, kwa hiyo huyo ni mke au mpenzi? Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba mtu anayetakiwa kuwa na hela ni mwanaume tu, ndo mwanamke atatulia kwa utatumia kwa amani, lakini mwanamke akiwa na hela labda awe na imani, vinginevyo akaweka emoji za kucheka, hakuna rangi utaacha iona. Naambiwa kama mwanamke atakuwa na pesa basi hakuna rangi ambayo utaacha kuiona kwa mkeo. Lakini dogo tafuta hela sana, uje bongo hapa, mbona mboga nyingi sana. Vijana tafuteni pesa, wanaume tafuteni hela, madem zenu wataliwa kila siku. Wanaume tutafute pesa. Hey guys, mchawi kibunda kwa mwanamke yeyote. Naambiwa mchawi ni pesa, mchawi ni pesa. Kwa mwanamke yeyote yule mchawi ni pesa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwaya Diamond karudisha majeshi. Ha, da, unaambiwa mme wako unaleta nini mezani kwenye public? Yani Mario jifunge mkanda. Naambiwa huenda kiburi ambacho Zari the Boss Lady anakipata ni inasemekana huenda Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz wamerudiana. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady.